Kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Mama akasema hata mimi mwenyewe nafahamu. Na huwa anakuja kula hapa nyumbani kwetu. Hii familia walikuwa wakarimu sana. Sasa yule mama kwa sababu ni kiongozi wa kimya kimya, aligundua mapungufu kwenye familia, kwenye nyumba yao kwamba panahitaji waongeze, wapanue ujenzi ili kuwe na mahali pa kulala wageni. Na wageni si wengine tu, ni hawa watumishi wanapowatembelea. Sasa sikiliza fungu la 10. Huyu mwanamke anambia, ninakuomba. Jamani, ninafanya nini? Ninafanya nini? Tumfanyie chumba kidogo ukutani. Na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa. Na itakuwa akijapo huyu mtakatifu wa Bwana ataingia apumzike humo. Biblia haikuwa na maelezo. Mama alisema wazo lako limepita. Wazo lako limefanya nini? Na ukisoma huyu mwanamke alikuwa mtumishi wa serikali. Ana hela. Walikuwa mama.